Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameondoa wasiwasi kwa umma uliodhani angetangaza hatua za karantini katika hatua ya kudhibiti mlipuko wa ugonjwa hatari kabisa wa Ebola. Rais Museveni akihutubia taifa usiku wa kuamkia leo, kiongozi huyo ameeleza kuwa hapana haja ya kuweka kizuizini kwa sababu ameona pana urahisi wa kudhibiti maambukizi ya Ebola ikilinganishwa na maambukizi ya virusi vya COVID vilivyopita. Wanakuambia kiongozi huyo wa Uganda amesema kwenye hotuba yake ya kwamba kulingana na takwimu za Wizara ya Afya ni watu watano ndio wamethibitishwa kufariki kutokana na mlipuko wa Ebola tangu wizara hiyo ilipotangaza rasmi kwamba ugonjwa huo umegundulika nchini Uganda. Kuathirika kwa jumla ni 31, na kwamba kwa sasa idadi kubwa ya waathirika wamo katika wilaya tatu zilizo jirani. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema ugonjwa wa Ebola ulioanzia Sudani umeonyesha kuwa hauambukizi kwa kasi na pia kiwango cha vifo ni cha chini tofauti na mlipuko wa hapo awali uliotokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo takriban watu 2300 walikufa mnamo mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Huko nchini Uganda, maambukizi ya hivi karibuni yalizuka katika wilaya ya Mubende katikati mwa Uganda, karibu kilomita 150 magharibi mwa mji mkuu Kampala, na tangu wakati huo yameenea katika wilaya mbili tofauti. Habari za kutokuwepo kwa hatua za karantini hata katika maeneo yaliyogundulika wagonjwa wa Ebola zimepokelewa kwa afueni kubwa na wananchi, ila pia imeathirika kuwa na watu wengine hawakuwa na habari kuhusu mlipuko huo, hali iliyosababisha iliyomaanisha kwamba hapajakuwa na uhamasishaji mkubwa wa kutosha. Hata hivyo, wadau katika biashara mbalimbali wameelezea mashaka iwapo watu walikuwa wamepanga kwenda nchini Uganda kama watalii hawataridhika na kushawishika kwamba hakuna tishio kubwa kutokana na mlipuko wa Ebola nchini humo na hivyo kuendelea na mipango yao ya safari. Rais Museveni amefafanua kuwa amefanya maamuzi hayo kwa ushauri wa wataalamu wa afya na wanasayansi, na amewaambia raia wake kwamba ni rahisi kuepusha maambukizi ya Ebola ikiwa watazingatia usafi wa mwili na kwenye maeneo yao na kuwahimiza kuosha mikono mara kwa mara. Waziri wa Afya Uganda Janet Ruth Aceng pia ameeleza hayo hayo na amewahimiza wafanyakazi wa afya kuzingatia zaidi kuvalia vifaa kinga kama njia mojawapo ya kuepusha maambukizi kutoka kwa wagonjwa hao wa Ebola. Kutoka nchini Uganda tunaelekea nchini Rwanda. Wanakuambia kwamba Félicien Kabuga ni mmoja mwa watu wa mwisho kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Kesi hiyo inaanza bila ya mtuhumiwa kuhudhuria. Huyo mtuhumiwa katika picha kama anavyoonekana. Majaji katika mahakama moja ya Umoja wa Mataifa mjini The Hague nchini Uholanzi wamesema kuwa Félicien Kabuga, raia wa Rwanda mwenye umri wa miaka 87 na anayehukumiwa kuchochea mauaji ya kimbali ya mwaka 94 nchini humo, hatahudhuria ufunguzi wa kesi dhidi yake kwa makosa matatu ya mauaji ya kimbali nchini Rwanda, lakini imeamua kuwa kesi hiyo itaendelea. Félicien Kabuga ni mmoja mwa watu wa mwisho kukamatwa kwa kosa la mauaji ya kimbali na kufikishwa mahakamani, na kuanza kwa kesi yake kunaashiria siku muhimu kwa Wanyarwanda walionusurika mauaji hayo au wale ambao familia zao ziliuawa katika mauaji ya siku 100 yaliyosababisha vifo vya watu 800,000.
Jaji kiongozi Laini Bonon amesema kesi hiyo inaweza kuanza bila uwepo wa Kabuga ambaye hakuhudhuria kutokana na mzozo kuhusu haki yake ya kuwakilishwa. Wanakuambia kutohudhuria ni uamuzi wa kimkakati. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo Segres amesema kitendo cha Kabuga kutohudhuria ni uamuzi wa kimkakati. Hakimu huyo ameendelea kuwa katika kipindi chote cha maandalizi ya kesi hiyo, Kabuga alikuwa na wakili ambaye ni mwanasheria hodari kuweza kumwakilisha na kusisitiza kuwa kwa upande wao mchakato wa kesi hiyo ni wa uhakika kabisa. Blaise amesema kesi hiyo ni muhimu baada ya haki kusubiriwa kwa muda mrefu. Baadhi ya mashahidi 50 watatoa ushuhuda wao kwa upande wa mashtaka. Mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi walio wachache nchini Rwanda yalianza Aprili 6 mwaka 1994 wakati ndege iliyombeba rais wa wakati huo Juvenal Habyarimana ilipodunguliwa na kuanguka katika mji mkuu Kigali na kumuua kiongozi kutokana na kabila la Wahutu walio wengi nchini Rwanda. Ifahamike kwamba binti wa Kabuga aliolewa na mtoto wa Habyarimana, rais huyo ambaye alifariki. Jamii ya walio wachache ya Watusi walilaumiwa kwa kuidungua ndege hiyo ambayo alikuwemo pia rais wa Burundi wa wakati huo anafahamika kwa jina la Ntaryamira. Kabuga mwenye shauku ya mauaji. Katika maelezo yake ufunguzi, wakili wa upande wa mashtaka Rashidi Rashidi amemwelezea Kabuga kuwa mfuasi mwenye shauku ya mauaji na ambaye alitoa msaada wa silaha, mafunzo na kuwatia moyo wanamgambo wa Kihutu wanaojulikana kama Interahamwe. Pia wanakuambia katibu mtendaji wa kundi la manusura wa mauaji hayo ya kimbali linalojulikana kama Ibuka amesema kuwa bado hakujachelewa kwa haki kutendeka. Aishi naye ameongeza kuwa hata kwa pesa na ulinzi mtu hawezi kuepuka uhalifu wa mauaji ya kimbali. Wanakuambia Kabuga anashtakiwa kwa mauaji ya kimbali, uchochezi, mauaji ya kimbali, njama za kufanya mauaji pamoja na mateso na maangamizi licha ya kukana mashtaka hayo. Félicien Kabuga aliyekamatwa karibu na mjini Paris, Ufaransa mwaka 2020, endapo akipatikana na hatia atakabiliwa na adhabu ya juu ya zaidi ya kifungo cha maisha jela. Tukimaliza na habari za michezo, wanasema Guinea imenyang'anywa wenyeji wa kombe la mataifa ya Afrika 2025. Guinea imenyang'anywa wenyeji wa michuano ya fainali za mataifa ya Afrika 2025 kwa mujibu wa rais wa shirikisho la soka la Afrika Patrice Motsepe. Guinea imekosa nafasi ya kuwa mwenyeji wa michuano hiyo kwa sababu miundombinu bado haijawa tayari. Akizungumza na waandishi wa habari, Motsepe amesema mchakato wa kuruhusu zabuni kwa nchi zinazotarajiwa kuwa mwenyeji kwa mechi hizo utaanza karibuni. Hatua hii ni pigo kubwa kwa Guinea wakati Kanali Malali ambaye aliingia mamlakani baada ya mapinduzi ya Septemba 2021 alikuwa ameelezea nia yake kudhibiti na kujitolea kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Hiyo ni taarifa kutoka Guinea, imenyang'anywa wenyeji wa kombe la mataifa ya Afrika 2025. Wakati huo huo tunaambiwa habari ambayo imetufikia hivi punde, kumbe watu 8 wamefariki katika mafuriko mashariki mwa Venezuela. Mamlaka ya Venezuela imesema wameopoa miili 8 baada ya siku kadhaa ya mvua kubwa iliyosababisha mito kujaa na mafuriko. Wanakuambia wahasiriwa walikuwa miongoni mwa kundi la watu 10 katika eneo la magharibi katika jimbo la Tachira Ambao walisombwa na maji katika kambi walipokuwa kwenye mkutano wa kidini katika mji wa Lobatesa. Maafisa wa huduma ya ulinzi wa raia katika jimbo la Tachira kupitia mtandao wa Instagram wamesema wanne kati ya waathiriwa walikuwa ni watoto. Washiriki wengine wawili kati ya kundi la watu 10 bado hawajulikani walipo, pamoja na wanaume mwingine kutoka katika mji wa Jose de Capo.